Staili za kubana uume pale mwanaume anapokuwa anafanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kuna staili ambazo ukizifanya tu utakuwa unabana uume na mwanaume atapata raha zaidi, na pia wewe mwanamke utapata raha zaidi. Staili ya kwanza ya kubana uume ni staili hii hapa, alafu unakuwa umegudika hivi. Hii ni staili mojawapo ya kubana uume. Mwanaume anapokuwa na pampu unakuwa unabana kidogo, yani kana kwamba unakojoa, yani kana kwamba unakojoa unabana mkojo wako. Kwa hiyo unafanya uume uweze kuubana sana. Kwa hiyo staili ya kwanza kubana uume ni hii hapo, unakuwa umekaa hivi, alafu mwanaume anapokuwa na pampu, ana pampu, unakuwa unabana uke. Leo unabana uke, kwa hiyo unafanya mwanaume aweze kupata raha zaidi kwa jinsi unavyokuwa unabana. Pia staili nyingine ya kubana uume ni mwanaume anakuwa amelala chali hivi, alafu unakuwa umekalia uume wake. Unapokuwa unanesa nesa, ukinesa mara tatu, staili ya tatu unakaa chini, alafu yani unamkalia alafu unabana, unaachia, unapanda, unashuka, yani alafu unabana, unaachia, unafanya hivi, unabana, unaachia. Ni staili mojawapo ya kubana uume. Pia staili nyingine ya kubana uume ni hii staili. Unakuwa umefunikwa hivi. Mwanaume anapokuwa na pampu unakuwa unabana, yani unafanya hivi, alafu unaachia, unabana hivi, unaachia. Kwa hiyo ni staili ambazo unakuwa unabana uume alafu unaachia. Unabana uume, unaachia. Unabana uume, unaachia. Unabana uume, unaachia. Kwa hiyo hiyo ni staili mojawapo ya kufanya mwanaume aweze kupata raha zaidi, na wewe pia mwanamke uweze kupata raha zaidi kwa jinsi unapokuwa unabana uume. Pia staili nyingine ambayo ni ya kubana uume ni hii hapa. Ni staili ya kiubavu ubavu. Kiubavu ubavu, mwanaume anapokuwa na pampu unakuwa unabana kidogo hivi, alafu unaachia. Unabana kidogo hivi, unaachia. Ni staili mojawapo nzuri sana kwa sababu mwanaume atakuwa anapata raha zaidi pia. Na wewe pia mwanamke utakuwa unapata raha zaidi na zaidi. Pia staili nyingine ya kubana uume kwa ufanisi zaidi ni hii staili. Unakuwa umekaa kwenye kiti hivi, alafu mwanaume anapokuwa na pampu unakuwa unabana, unaachia. Unabana, unaachia. Yaani unafanya mwanaume anapata raha zaidi, yaani raha zaidi, kwa sababu kuna utamu ambao unapokuwa unabana uume alafu unaachia. Hata kama una uchi tepetepe, wakati huo utaonekana ni uchi ambao ni mnato kwa sababu ya jinsi utapokuwa unabana unaachia. Kwa hiyo unapata unakekiwa, alafu ukiwa unabana unakata kiuno kiasi kwamba mwanaume anabaki kupagawa, anabaki kupagawa. Kwa hiyo unapokuwa unakata kiuno alafu unabana unaachia, unabana unaachia. Kwa hiyo hizo ndizo staili mojawapo ya kumfanya mwanaume aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna staili ambazo za kubana uume alafu unakuwa unaachia, unabana uume unaachia. Nafikiri umeweza kuzifahamu hizo staili za kubana uume alafu ukaachia. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna staili ambazo ukizitumia tu lazima mwanaume apagawe zaidi, na pia hatoweza kutoka nje ya ndoa kwa sababu ya utamu ambao atakuwa anaupata. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuzifanya hizi staili ili unapokuwa unafanya tendo la ndoa mumeo adate zaidi. Kwa hiyo jinsi mwanaume anapokuwa na pampu uume wake, hakikisha unabana unaachia, unabana unaachia. Kwa hiyo unafanya mwanaume anakuwa anapata hisia zaidi ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo hakikisha hizo staili unazifanya mara kwa mara ili mwanaume aweze kupata hisia zaidi, na pia ili mwanaume aweze kuonekana wewe ni mtundu zaidi katika tendo la ndoa. Sio kila siku haujui jinsi ya kubana uume. Kuna mazoezi ya kigeni nitayafundisha hapo mbele, lakini fahamu kabisa kuna jinsi ya kuweza kubana uume wa mwanaume ili mwanaume aweze kupagawa zaidi. Na pia kama mwanaume ana hela basi atakunga gari hata nyumba, ni kwa sababu ya utamu ambao atafanyaje atakuwa anaupata. Kwa hiyo ni vyema zaidi kufahamu kuwa kuna mbinu ya kuweza kubana uume kwa staili ukaachia na ukafanya mwanaume akapata raha zaidi. Nafikiri umeweza kufahamu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa channel yangu ni lengo yake ni kufundisha mambo mbalimbali ya tendo la ndoa kwa staili mbalimbali. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukabofya alama nyekundu andiko subscribe, na pia share video zako katika magrupu ya WhatsApp na Facebook ili wengi wao waweze kujifunza mambo mbalimbali ya mahusiano pamoja na ndoa. Na pia usisahau lengo la Daima Kiganjani ni kuweza kufundisha udambu zaidi, ili uweze kumkosha mke wako na mke wako akakuona wewe ni wa thamani zaidi, na pia mwanamke uweze kumkosha mumeo ili mwanaume aweze kuona wa thamani zaidi. Kwa hiyo kama umeitazama huko katika ndoa, mshirikishe mume wako au mke wako abofye alama nyekundu andikwa subscribe ili awe unajifunza utundu na mnafanya tendo la ndoa kwa Kwa practice baada ya kufundishwa na Isaac Kanyankole. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole.